Nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae. 'Cause reggae strong.
Hapa ni tarehe 29 mwisho wa mwezi wa Februari na mwanzo wa mwezi Machi, hali ilikuwa hii nchini. Wakenya wengi walibaki kustaajabu jinsi joto la kisiasa lilikuwa limepanda kwa kasi nchini hadi pale kuliporipotiwa mtu mmoja anaugua virusi vya korona. Sasa joto la kisiasa. Siasa za mwaka 2022 vile vile zilikatizwa ghafla bin vu na hata rege kusitishwa bila arifa wala taarifa. Ni kana kwamba hakuna wanasiasa nchini. Sasa wanasiasa wamerejea manyumbani na kusalia huko kujikinga na maradhi, na hali ni hii. Huyu ni Kanini Kega, mbunge wa Kieni, anakisiwa kuwa mrengo wa kieleweke. Yuko nyumbani na kwenye picha hii anaonekana akishona. Amegeuka fundi wa nguo, ajabu akitumia njia ya kale kushona. Mwenzake wa Kikuyu Kimani Ichung'wah naye ametulia tu nyumbani akiwa ni mwandani wa naibu rais William Ruto na anayempigia debe kikamilifu kwenye kinyang'anyiro cha mwaka 2022, amekuwa nyumbani akibarizi tu. Gavana wa Nandi Stephen Sang kwa sasa ni mkulima na hali ni hii, anaendelea kupalilia shambani angalau kuhakikisha kunaponyesha vyakula vitaendelea kunawiri inavyofaa. Hali si tofauti na naibu rais William Ruto. Hapa amevua urais na kuwa Ruto mkulima, anapalilia mboga, kwani hata awali kabla kuhusika pakubwa kwenye siasa alikuwa na bado ni mkulima bomba. Kinara wa ODM Raila Odinga naye anachunga mifugo na kuhusika pakubwa kuwakamua. Ndiyo hali anayoendelea, kwani hata kusafiri nje ya nchi kwa kazi za Umoja wa Mataifa Afrika ni kitendawili ambacho ameshindwa kukitegua.
Kwenda kabisa, twende.
Huyu ni Seneta George Khaniri, mwanasiasa kutoka kule Vihiga, akiwa mmoja wa wanasiasa ambao wamesalia kusakata ngoma nyumbani tu. Seneta Sakaja naye amegeuka kuwa mwanamuziki na kijakazi nyumbani akiimba.
My name is Tangai Sakaja. And my name is JB Sakaja.
Hey, and I'm Super Senator Sakaja,
And we are the Sakajas.
Mbunge maalum David Sankok amesalia nyumbani na kuwa mwanamchezo. Wanasiasa wamesalia kujitenga kivyao kisiasa, na ndiyo hali ya baadhi ya wanasiasa ambao wakati kama huu kungekuwa nipe nikupe ya nani anaunga mkono nani, nani ametemwa na mrengo upi. Hata hivyo, baadhi ya viongozi wanatarajiwa vikao vya bunge hivi karibuni. Baadhi ya Wakenya wamelalamika kuwa wabunge wao wamewasahau kwenye vita dhidi ya korona, wakisema kuwa wakati wa uchaguzi walitengeneza vifaa vya kampeni na kusambaza, lakini sasa hawasambazi angalau hata barakoa, ukipenda masks. Haya yanajiri huku tume ya uchaguzi na mipaka IEBC ikitangaza imesitisha chaguzi ndogo 5 zikiwemo zile za eneo bunge la Msambweni, wadi ya Kahawa, kule wadi ya Kisumu Kaskazini na kwingineko. Daniel Kariuki, K24, Weekendi.